Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 4 mwezi wa 5 sisi TLP tulikaa tukatafakari kwa makini nani atuongoze katika uchaguzi wa 2020. Halmashauri kuu ya TLP ikasema hatuna mbadala wa Dr. John Pombe MAGUFULI. Tukasema Dr. MAGUFULI anatosha. Hatukuridhika, tukakutana tena tarehe 8 mwezi wa 5 2020 kurevisit tulichosema tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka jana. Kura zote za kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa zikamwangukia Dr. John Pombe MAGUFULI. Tarehe 9 tukamwalika Polepole kwa niaba ya wewe Rais MAGUFULI na katibu mkuu aje kwenye mkutano mkuu ambao una maamuzi yote. Tukamwalika na huyu msajili yuko hapa aje kushuhudia kwamba kile kikao cha TLP hakikuwa cha magumashi. Tukapiga kura, hakuna kura iliyopotea hata moja. Wakasema wote bado wanaendelea kumtaka Dr. John Pombe MAGUFULI. Sasa ninachotaka kusema hapa, Mheshimiwa Rais, sisi tumetoa fursa, hatukutaka kuweka mgombea urais, tukasema wewe unatosha. Kwa hiyo tulichokuwa tunataka ni kwamba tutafanya kampeni nchi nzima kuhakikisha unachaguliwa tena kwa mara ya pili. Ombi langu kwenu, nimeona kwenye mikoa mingine, kwenye majimbo mengine mnaweka wagombea 30 wanahangaika ili achaguliwe mbunge mmoja. Naomba hiyo fursa iliyopatikana ya wabunge kwenye TLP ya madiwani, naomba tujipange, tuhakikishe kuanzia kata zote tuna mgombea wa TLP na wa CCM. Kwenye majimbo yote tuna mgombea wa TLP na CCM. Hiyo ni fursa, fursa hiyo tuitumie, tusing'ang'anie jimbo moja CCM 30. Haya ni matumizi mabaya ya rasilimali watu. Na sisi tuliamua tusigombee urais kwa sababu ingawa TLP ni chama pendwa chetu, lakini tukasema kitakuwa na maana gani kama tutamkosa Dr. John Pombe MAGUFULI.
Haya, asante sana mwenyekiti wa TLP Mzee MREMA.
Asante sana.
Jamani, MREMA oye! Haya, sasa sijui nani mwingine ambaye labda tusikilize kidogo mawaziri wakuu wastaafu.